Ndugu zangu, siku ya leo ningependa kuwapa elimu. Elimu ambayo ningependa kuwapa, kuna jini, ndio maana nazungumza kwamba aina ya majini, majini yako wengi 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 wengi, na wako kwa koo tofauti tofauti, na hawa majini wako na kazi tofauti tofauti. Kuna majini kwa ajili ya wale ambao wanahitaji kulima, unalima hupati mazao, unafuga wanyama wako hawaongezeki. Kumbe kuna watu wabaya ambao tayari wameshachezea sehemu yako ya nani, sehemu yako ya shamba, iwe sehemu yako ya ufugaji. Ndugu zangu, tambueni wachawi wanaharibu vitu vingi, wanakurudisha watu kiuchumi. Maana mtu unapofuga wanyama wako, unafuga ng'ombe wako, unafuga mifugo yako, lengo kwamba iendelee kuzaliana na wewe upate faida. Unapolima lengo ni uweze kupata mazao kwa wingi, lakini mwisho wa siku mtu anachezea, anaharibu kwa sababu wewe umeshindwa kuweka ulinzi, umeshindwa kuweka kinga, na ndio maana unakuta mambo yako yanakuwa vitu vyako vinaharibiwa. Lakini kuna jini mmoja huyu jini sijawahi kuwaelezea. Kuna jini huyu anaitwa ni jini Jabari. Jini huyu Jabari, ndugu zangu, kuna jini aina nyingi. Katika jini hao kuna jini mmoja anaitwa Jabari, lakini kuna jini mwingine anaitwa Mngumi. Kuna jini mwingine hao ni majini wa asili wa jadi. Lakini katika majini hawa, wapenzi watazamaji, kuna jini ambaye anaitwa Jabari, kuna jini anaitwa Mngumi, kuna jini anaitwa Mzuza, lakini vile vile kuna jini anaitwa Nondo. Asili ya majini hawa ambao nawaelekeza, hawa pia ni majini, lakini asili ya majini hawa ni majini wazuri, lakini asili ya majini hawa ni tofauti na wale majini wa baharini. Utofauti wao kwamba kuna majini wale ni tofauti, wale masharifu na hawa majini nao wakwambia ambao ni majini wa asili na jadi. Hasa leo ningependa nimzungumzie jini huyu ambaye jini huyu asili yake tunamuita Jabali. Asili ya jini huyu ni jini ambaye ni mzuri, lakini ni jini ambaye tunasema katika namna moja ama nyingine ni jini ambaye ni mlinzi, lakini ni jini ambaye ukiwa naye karibu anaweza kukusababisha wewe ukapiga hatua moja ama nyingine. Kwa sababu unaposhirikiana na jini huyu, asili ya jini huyu kwanza ana mavazi yake maalum. Unapomwalika jini huyu unatakiwa uvae mavazi mekundu, chini uvalie nguo nyekundu, lakini juu uvalie kitambaa cheupe au cheusi, au unaweza kuvaa chini kitambaa nguo nyeusi, lakini juu ukavalia kitambaa chekundu. Lakini sasa unapomuita jini huyu kuna wakati wake wa kumuita. Unaweza ukamuita majira ya usiku, usiku kuanzia saa 12. Unapomuita jini huyu unamuita ili kwa ajili aweze kuja kukuwekea ulinzi. Kukuwekea ulinzi jini huyu. Unahitaji mtu asikufanyie kitu kibaya. Unahitaji kushirikiana na jini huyu kwa ajili ya mtu yoyote ambaye amekufanyia manuizi mabaya, basi jini huyu ana uwezo wa kukusaidia. Lakini huyu Jabali, tuachane na jini huyu Jabali. Leo nataka pia nikupe faida. Kuna jini anaitwa Bedui. Jini huyu Bedui, jini aina ya Bedui ni jini ambaye anakuwa na utawala, lakini pia anakuwa na nguvu sana. Anapokuwa na nguvu, kwa sababu ni kiumbe, ni wale viumbe katika tawara za majini tunasema ni wale wanakuwa ni wenye mabavu, au ni wale wanakuwa ni wenye nguvu. Japokuwa viumbe wote wana nguvu, lakini wanakuwa wanatofautiana, kwa sababu Bedui ni jini ambaye jini mpambanaji. Kwa hiyo unapomuita Bedui, kama kuna jini yoyote ambaye jini huyo ni mbaya, mtu kakutupia, basi Bedui anayepokuja ana uwezo wa kumchomoa huyo jini mbaya na kumuangamiza kwa dakika moja, kwa sababu hata hao majini mabaya wanamuogopa sana Bedui. Hata Bedui kuna mtu kakutupia uchawi, basi moja kwa moja unapomuita Bedui, basi moja kwa moja Bedui anakuja, anaweza kuangamiza kile kitu kwa haraka sana. Lakini sasa ili sasa jini huyu Bedui, ili uweze kumkaribisha au ili uweze kummiliki, asili ya jini huyu kwa wale ambao wanahitaji kuwa na ulinzi kama nilivyozungumza, kwa wale wafugaji, kwa sababu ni jini asili yake anatembea sana katika mifugo ya ng'ombe, mifugo ya mbuzi, wale wanyama ndio Bedui anakuwa anatembea. Lakini asili ya jini huyu Bedui anashirikiana sana na Masai. Kuna jini ambaye wa jadi anaitwa Masai, anatembea akiwa na bedui. Kwa hiyo bedui ni jini ambaye kwa wale wafugaji, kwa wale wakulima, unapomtumia bedui, kwa sababu asili yake anaishi kwenye miti mikubwa na miamba. Kwa hiyo unapomtumia bedui, basi moja kwa moja utapata mazao ya kutosha, utapata mifugo yako itazaliana zaidi. Basi jini huyu bedui pia unaweza ukamtumia kama ulinzi, kama unahitaji kupata mafanikio, lakini mafanikio yake sio kwamba bedui utapata mali kutoka kwake, ila bedui ukilima utapata mazao mengi, ukifuga wanyama wako watazaliana lakini na vitu vingi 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 zaidi. Kwa siku ya leo, wapenzi watazamaji, ningependa sasa niwape elimu kama ambao nilikuwa nawapatia kwamba majini wako mengi, wako wengi kwa mataifa, kwa utawala tofauti tofauti. Kwa hiyo ni wewe unahitaji kwa ajili ya nini? Na mtambua kwamba hawa majini jamani, hawa viumbe sio wabaya. Tunapowazungumzia kwamba majini, ndio maana tunazungumza kwamba kuna majini wazuri, lakini kuna mapepo. Hao mapepo ndio mabaya. Lakini tunapozungumzia hawa wakina Subiani, wakina Bedui, wakina nani, hawa majini wote tunaowazungumzia si wabaya. Kwa hiyo hata ukishirikiana nao hawakuzuru jamani. Lengo ni wewe kufikia yale ambayo unayoyahitaji pasipo kumwaga damu, pasipo kutoa kafara, lakini mambo yako yanakwenda vizuri, kwa sababu ushirikina na uchawi, nyinyi mnasema huu uchawi na nini na nini, lakini wenzenu wanaendelea kushirikiana na vitu vibaya ambavyo vinakuumiza wewe na familia yako. Kwa hiyo unaposhirikiana na hawa viumbe utambue kila kitu chako kinakwenda vizuri kabisa. Mimi naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Karibuni na nawapenda sana.